Watoto wako asili yao ni baraka. Mme wako, mke wako asili yake ni baraka. Kwa hiyo chochote unachokiona hakina baraka, kuna kilichoondoa baraka. Na kilichoondoa baraka ni makosa ya mwanadamu, ni uovu wa mwanadamu, ni dhambi za mwanadamu. Kwa hiyo baraka ni utoshelezi, baraka ni ujazo, baraka ni kutopungukiwa, baraka ni uzima, baraka ni kuinuliwa, baraka ni kustawi, baraka ni ongezeko lisilopungua. Kwa hiyo ili ujue kwamba baraka ziko nawe ni pale unaposikia kupungukiwa, ni pale unapoona una uhitaji. Palipo na baraka pataki kuwepo uhitaji. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukadhani mbona baraka zipo? Baraka mahali zilipo hakuna upungufu. Amen. Hakuna uhitaji. Hauwezi ukahitaji chochote katikati ya baraka. Kwa hiyo baraka ni kukamilishwa. Kwa hiyo unapoona mapungufu mahala popote, yani mapungufu unayoyaona kwa watoto wako, mapungufu unayoyaona kwa mke, kwa mme, ni dalili ya kupoteza baraka. Na kinachopoteza baraka ni kwa sababu ya uovu wetu. Sasa ndio maana tumekuja mbele za Mungu kuomba rehema ili aturudishe kwenye baraka ambapo ni asili ya familia. Uweze ukaomba ambacho hujui kuwa ni haki yako. Kwa hiyo baraka ni haki ya familia. Sasa kwa nini tunaomba rehema? Jambo la kwanza, tunaomba rehema kurudisha baraka. Na zipo faida nyingi za rehema. Palipo na rehema panarudishwa kwenye asili yake ambayo ni baraka. Namba mbili, faida ya rehema ni ukupa uhai. Rehema za Mungu zinakupa uhai. Zaburi 119 mstari wa 77. Rehema za Mungu zinakupa uhai. Palipo na baraka kuna uhai. Palipo na baraka kuna uzima. Baraka ikiondoka mahala popote kuna mauti. Kwa hiyo rehema za Mungu zinarudisha uhai au uzima. Haleluya. Uzima kwenye familia, uzima kwenye kazi, uzima kwenye biashara, uzima kwenye uzao, uzima wa kila mahala. Kwa hiyo palipo na rehema za Mungu panatokea uzima. Zaburi.
Neno la Mungu nasema, rehema zako zinijie nipate kuishi,
Rehema zako zinijilie nipate kuishi,
maana sheria yako ni furaha yangu.
Sheria yako ni furaha. Kwa nini rehema zako zinijilie nipate kuishi? Sina namna ya kutimiza sheria yako, ingawa sheria yako ni furaha. Sheria inapovunjwa, manake mauti imeingia, mabaya yameingia. Kwa hiyo anasema rehema zako zinijilie nipate kuishi. Hata pale nilipo na mapungufu, rehema zako zinijilie nipate kuishi. Haleluya. Kwa hiyo tunaomba rehema za Mungu kama familia. Mungu atupe baraka ya uhai, baraka ya uzima, baraka ya afya njema. Haleluya. Bwana akupe baraka wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako, wewe na familia yako. Pokea uzima, ukawe mzima. Kwa hiyo rehema za Bwana zinakupa kuishi. Namba tatu, rehema za Mungu zinasafisha uchafu wote unaofunika baraka za familia. Methali 16 mstari wa 6. Rehema za Mungu zinasafisha au zinatakasa kitu chochote kilicho kichafu. Hakina thamani mahala popote, hakina mwonekano, hakijulikani, hakifahamiki. Kwa hiyo kuna wakati familia zetu zimefunikwa na uovu na zimepoteza nuru, zimepoteza nyota, zimepoteza kibali, zimepoteza heshima, zimepoteza tulivyostahili kuwa navyo, kwa sababu tumefunikwa na uovu. Haleluya.
Kwa hiyo tuko mbele za Mungu kuomba rehema ili atutakase, atusafishe, atuondolee uchafu uliofunika familia zetu. Haleluya. Kwa hiyo rehema za Mungu zinasafisha, na Bwana akusafishe, awasafishe watoto wako, asafishe nyumba yako, asafishe malango yako, asafishe mji wako, asafishe kila mmoja aliye kwenye malango yako. Bwana akusafishe. Methali 16 mstari wa 6. Methali 16 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa.
Kwa rehema na kweli uovu usafishwa.
Husafishwa.
Uovu unasafishwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Familia zetu zimepoteza baraka kwa sababu zimefunikwa na uovu. Anasema rehema za kweli usafisha, zinaondoa kila uchafu. Mashindano unayaona, vita, mafarakano, mabaya, chuki, ugomvi, mashindano ni kwa sababu ya uovu uliofunika familia. Kuwaziana mabaya, kutopendana, kutoshirikiana, kutokuwa wamoja ni kwa sababu ya uovu uliofunika familia. Kwa sababu ya uovu huo baraka imeondoka, baraka imekoma, kwa sababu baraka inakaa mahala palipojaa utukufu wa Mungu, palipojaa neema ya Mungu. Kwa hiyo uovu ukiingia mahala unaiondoa baraka. Bwana akurejeshe baraka, Bwana akusafishe. Kwa hiyo tunaomba rehema ili Mungu atusafishe, baraka yake ipate kukukalia, baraka ipate kukujilia na ukupata wewe. Namba 4, rehema za Mungu zinakaa kwenye malango yako au kwenye familia kulaki baraka. Rehema za Mungu zinakaa kwenye familia kulaki baraka. Zaburi 79 mstari wa 8. Rehema za Mungu zinaachilia nguvu ya kulaki yaliyo mema yakae kwenye familia. Tunaposema kumlaki mtu, maana ni kumkimbilia mtu, ni kuwa na shauku na kitu chema kiweze kukaa kifuani mwako. Haleluya. Kwa hiyo rehema za Mungu zinaachilia mvuto wa kuvuta mema yakae kwenye nyumba yako, kuvuta mema yakae kwenye mji wako, kuvuta mema yakalie watoto wako, kuvuta mema yakalie mume wako, yakalie mke wako. Mema yanavutwa yanakaa kwenye malango yako. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna vitu vingine vinatokea hata hujaomba, hata hujashughulika navyo. Kuna rehema za Mungu zinavuta yaliyo mema yaingie kwenye mji wako. Bwana akupe rehema. Bwana akupe rehema. Bwana akupe rehema.
Usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu.
Usikumbuke maovu ya baba zetu.
Rehema zako zije kutulaki hima.
Rehema zako zitulaki.
Hima.
Usikumbuke maovu ya baba zetu.
Ndio.
Ukikumbuka maovu utakalisha mabaya, utaweka mabaya, utazuia mema. Usikumbuke maovu ya baba zetu, bali rehema zako zitulaki.
Amen.
Tusiwe kama yatima, tusiwe wapweke, rehema zako zitulaki. Kwa hiyo rehema za Mungu ni nguvu ya kuvuta yaliyo mema ya kujilie na kupata, ya kujilie na kupata. Natangaza mema juu yako, rehema za Bwana zikujilie, zikavute mema ya kupate katika jina la Yesu, ya kupate katika jina la Yesu. Kila kilicho chema kilichoondoshwa kwenye familia yako kirejeshwe leo katika jina la Yesu. Kila kilicho chema kilichopotea kwenye familia yako kirejeshwe leo katika jina la Yesu. Kwa watoto wako, kwenye mji wako, yarejeshwe leo katika jina la Yesu.